Itakapokuwa tayari mitambo ya Crispin tutarudi kwake, lakini kwa sasa tunaarifiwa kwamba wito umetolewa kwa wazazi katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, dhidi ya kuwaficha watoto walemavu nyumbani na badala yake wametakiwa kuwapeleka shuleni wale ambao wamefika umri. Haya yamejiri baada ya kubainika kwamba baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwaficha nyumbani watoto walemavu kwa sababu ya unyanyapaa. Ni katika hafla ya kuzindua miradi mbalimbali kwenye shule tofauti eneo bunge la Malindi, ambapo viongozi, walimu pamoja na machifu waliwarai wazazi kuwapa watoto wote mazingira bora ya kuzingatia haki zao wanapowalea.
Wito wangu kwenu nyinyi wazazi, watoto walemavu jamani, tuache kuwaficha manyumbani, tuache kuwaficha manyumbani. Hawa ni watoto wenye ambao they deserve love. Hawa ni watoto ambao wanahitaji upendo na ni watoto wa jamii nzima. Ni tushikane sisi sote. Watoto jamani, ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Hivyo nahimiza wazazi walete wanafunzi wao ama wapeleke watoto wao shule. Hatutaki kuacha mtoto hata mmoja nyumbani, na nawapongeza hawa wazazi ambao wanawatoa nje hawa watoto ambao ni walemavu. Tusiwafiche, tuwapeleke mashule kwa sababu pia wao ni binadamu kama sisi.
Hapa tuko na watoto 40 wa hali hii, mheshimiwa, ikiwa tunaweza kupata msaada wa wheelchair pia tutashukuru, maanake tuna shida nazo, hazitoshi hizo wheelchairs, maanake hawa ni wale wa cerebral palsy, kwa hivyo hawawezi kutembea, ni wa kusukumwa, lakini wanasoma, wanaenda michezoni, tunaenda mpaka nationals wakiwa vile wanacheza mchezo unaitwa chess, na wataucheza vizuri mpaka washinde.
Kwingineko ni kwamba serikali imeahidi kukamilisha